Hamjambo tena wenye wananifollow katika TikTok, Facebook na hata YouTube. Nawasalimia tena na nikisema asanteni sana kwa kunifollow. Basi ni kuhusu ndoa tu venye tulikuwa tukiongea kuhusu ndoa, tunataka tuishi katika upendo. Na sasa mwaka inaisha na tunaanza mwaka mpya. Basi ni upendo tu ndio tunatangaza ili kila mmoja apende mwenzake. Tusiharibu katika jambo la familia, familia iliyoishi katika upendo na hasa kujua Mungu ni familia iliyokamilika ambaye watu wote wanaona wajukuu na wajukuu wanakuja kwa upendo na tunafurahia hayo. Hasa tunamaliza mwaka. Niko na swali katika hii mwaka. Je, wale ambao wako katika ndoa, eh? Leo hii tukisema sasa umepewa nafasi huyo mke wako akuache ama bwana wako akuache. Swali ni je, utaweza mchagua tena ukirudi sasa, tuseme sasa tuanze upya. Je, utaweza chagua huyo mke wako awe mke wako tena, awe mama ya watoto wako, ama utaweza chagua huyo bwana wako awe baba ya watoto wako tena katika mwaka ujao ambaye tunaanza kesho kutwa? Ni swali tu ndugu yangu, ndio tujue katika upendo wetu wa ndoa imefikia wapi, ama mnaishi ama tunaishi katika njia ya kuvumiliana. Nikisema ya kwamba mke wangu sasa leo hii akiondoka nitafurahi, ama bwanangu leo hii akiondoka nitafurahi. Hatutaki jambo kama hilo. Tunataka tuishi katika upendo na kila mmoja tuwe na msamaha. Unasamehea mwenzako ili mnaanza upya tena. Kama kuna makosa tunarekebishana kwa upendo ili tuweze kuishi kwa njia ambaye inafurahisha Mungu, ili Mungu aweze kuishi katika nyumba yetu. Kwa hivyo ningekushauri mahali iko makosa turekebishane kwa upendo, kwa sababu nachukizwa sana na hili mambo ya kuuana. Mara sasa tukifika tarehe 1 mwaka mpya, badala ya kufurahi unasikia mke aliua bwana yake ama bwana aliua mke wake, ambaye ni mama ya watoto wako ama ni baba ya watoto wako, venye tulisema tu hapo awali. Kwa hivyo tupendane ili upendo iweze kudumu, lakini kwa yote tukaribishe Mungu katika ndoa yetu ili tuweze kupendana, tujenge familia iliyokamilika, iliyo na furaha mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo mimi nasema Mungu aweze kuwabariki. Tuanze mwaka kwa upendo.